Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuko katika mlango wa ta'zir, wa kuaziri, kumtia mtu adabu ya izara. Leo tumefikia ma yufariqu fihi ta'ziru al-hadda, yani ambayo hufarikiana ndani yake ta'ziri na hadi. Ta'ziri tushasema nyuma, ndio kumtia mtu adabu kwa kile ambacho imamu ataona kwa kosa ambalo lilikuwa sio la hadi wala halina kafara, kosa kama lile ghaliban. Sasa anasema hapa yale yanayofarikiana kuhusu ta'zir na kwenye hadi. Yufariqu at-ta'ziru al-hadda fi thalathati ashya, inafarikiana hii ta'ziri kumtia mtu izara, inafarikiana na hadi katika mambo matatu. Ikhtilafi biikhtilafi nasi, kukhtalifiana kwake kwanza hiyo ta'ziri kwa kukhtalifiana watu, sio kwamba kila izara afanywe mtu yoyote tu, watu wanakhtalifiana katika ile izara. Wajawazi shafaati wal afwi fihi, na pia katika ta'zir inafaa, katika hadi hakuna kukhtalifiana watu. Mtu akiiba hukumu yake akatwe mkono tu ikisha kuthibiti. Sasa hakuna kutizama mtu huyu kuna namna kadha kadha hatokatwa mkono huyu, akatwe mkono. Hukumu ya kuiba ni kukatwa mkono ikikamatwa, akikamatwa mtu na masharti yake akakamilika, hata katwa mkono. Hakuna kuangaliwa tena yule mtu hadhi yake, cheo chake, nani, hakuna. Lakini katika izara kuna kuangaliwa mtu hadhi yake, ndio imefarikiana katika hadi na taziri. Na pia katika taziri wajawazi shafaati wal afwi fihi, katika taziri inajuzu shafaa, kumwombea mtu, mfahamu eh? Kumwombea, wal afwi pia na kumsamehe. Katika hadi haiwezekani mtu ana hadi ya kukatwa mkono au kupigwa bakora ende mtu akamwombee, bwana huyu namuombea mimi, haiwezekani kwenye hadi. Lakini kwenye taaziri, kwenye izara inafaa, inajuzu kumwombea, pia inajuzu kusamehe. Katika hadi haijuzu kusamehe, hadi ni hukumu ya Mwenyezi Mungu ile. Naam, tupo eh? Pia ndio jambo la pili hilo, imekuwa kama ni moja kahesabu. Wa anna talifa bihi madhmun, katika kupewa mtu izara kaaziriwa. Katika izara tumesema imamu ataangalia, anaweza kumpiga mtu mboko, lakini chini ya hadi ya muungwana, hadi ya tumesema hadi gani iliyokuwa ndogo ni 40, au sio? 40 ni kitu gani hiyo? Sharibul khamri. Sharibul khamri apigwa mboko 40. Sasa imam akitaka kumtia izara mtu kwa njia kumtia adabu, kumpiga mboko, atampiga, lakini aliyokuwa muungwana hatompiga mboko mpaka zikafika 40, chini ya 40. Na mtumwa huyo huyo akiwa yeye ndo amekunywa khamri atapigwa mboko 20. Sasa mtumwa anataka kutoa izara, huyu imamu ameamua kumpiga mboko, hatompiga mboko 20, atampiga chini ya 20. Tumefahamiana eh? Haya, sasa akimpiga hata kama sikutimia, lakini akatilifu kiungo au akamuua ikawa sababu ya kufa, atadhamini imamu katika nini? Katika taaziri, katika izara. Lakini katika hadi anampiga mboko sijatimia 40, kafa mtu yule aloiba, atadhamini nani hadi ile hadi yule alopiga aliweka ni imamu kaika ile hadi, sio kaika mtu maalum kupiga, atadhamini katika kumpiga kwamba hadhamini. Lakini katika izara, katika taaziri atadhamini, kwa sababu alikuwa anaweza kusamehe, alikuwa anaweza kumpiga kitu kidogo tu. Sasa ile kumpiga mpaka akasababisha kufa au akampiga mpaka akamharibu kiungo, atadhamini imamu. Hiyo ndio kukhtalifiana kwa izara, atazir na hadi.
Mambo matatu hayo nafikiri yameeleweka. Ndio anasema ma yufariqu fihi ta'ziru alhadda, yale ambayo yanafarikiana ta'zir kumtia mtu izara, yani adabu na hadi. Yufariqu ta'ziru alhadda fi thalathati ashya, inafarikiana ta'zir kumtia mtu izara na hadi inafarikiana katika mambo matatu. Ikhtilafi, kukhtalifiana kwake ile izara, biikhtilafi nas, kwa kukhtalifiana watu, utakuja kusikia katika sherehe. Wajawazi shafaati wal afifi, na inajuzu katika izara kumwombea mtu na kumsamehe. Katika hadi haiwezekani kumsamehe mtu, haiwezekani kumwombea mtu katika hadi, haiwezekani hukumu imewekwa hii, huyu akatwa mkono au apigwe mboko 40, ati huyu hadi yake kwa vile muungwana ana hivi na nini, ana cheo na hadhi, apigwe mboko 20 tu, na muungwana haiwezekani. Kalewa huyu muungwana huyu mboko, hadi yake kupigwa mtu mboko 40. Lakini huyu bwana shekhe si aghalabu kulewa leo, ana siku zote alio kwa siri mwenyewe, leo ndo kafedheheka, basi apigwe 5 tu, apigwe 40 vile vile kwa vile ni muungwana. Haiwezekani, hakuna kukhtalifiana watu katika hadi. Katika izara atafanyiwa mtu takhfifu, atatizama na ile hali yake, huyu akifanya jambo gani itakuwa ni adabu kwa izara, sawa eh? Haya, alafu na katika kusamehe, katika hadi haijuzu kusamehe wala haijuzu kwenda kumwombea mtu. Tutakuja kusikia mifano huko mbele kwenye sherehe inshallah taala. La pili kayafanya mawili lakini kama ni moja eh? La tatu, wa anna talifa bihi madhmun, kila kinachotilifika katika izara imamu atadhamini. Anamtia adabu mtu, mara kamfanywa kiungo, kampiga bakora, mara imekuwa muungwana huyu, kampiga bakora 20 na chini hadi ni 40, lakini kampiga 20 mara ta kafa mtu, atadhamini imamu. Lakini kwenye hadi akimpiga ile 40 anapiga na huku anakufa, au anapiga kafika 20 mara amekufa, atadhamini? Hadhamini katika hadi eh? Katika izara atadhamini. Hii ndio ikhtilafu kukhtalifiana katika izara na katika hadi. Nafikiri tumeelewana. Sasa ndani ya sheria anasema kunna, tumesema inna ta'zira yakhtalifu biikhtilafi aljarimati wa biikhtilafi almujrimi, hakika hii kuaziri mtu kumtia adabu ya izara inakhtalifiana kwa kukhtalifiana lile kosa na kukhtalifiana yule anayefanya kosa. Sawa eh? Kwanza linatazama kosa, pia anatazama na huyu mkosaji. Wa ala alhakimi, imemlazimu hakim muraatu shakhsiyati almujrimi, kuchunga shakhsia ya mtu yule aliyefanya kosa. Kutazama personality yake huyu mtu vipi, kama heshima yake na hadhi yake aliyokuwa nayo. Fabaadhum yakfihi tahdid, baadhi ya watu wanaotaka kufanya idhara kimkemea tu hivi, wewe unafanya mambo kama wewe, basi shamtia hofu, hatofanya tena. Mfahamu eh? Wa baadhum, na baadhi yao yunasibu dharbu, wengine atakimkemea ashtuki chote mpaka apigwe tu. Wa baadhum yunasibu asijin, wengine atakimpiga msaidie, mtie ndani jela mpeleke kifungoni. Wakati yutasamahu fi uqubati ta'sir, wakati wengine husamehewa katika mateso ya izara, mtu akasamehewa ikaa sifanywe lolote, ikaonekana huyu kafanya mara kwanza, kafanya bahati mbaya, hii kushikwa tu pekee yake ishatosha kwamba ni adabu. Watu wamejua du, kakamatwa fulani, yeye anasikia izara kubwa, aibu, anaona mimi nimekamatwa mimi, inatosha pengine ni adabu kwake, wengine inatosha kwamba hivyo. Mfahamu? Wakati utasamahu fi uqubati ta'sir, wakati mwingine usamehewa mpaka yale mateso ya kufanywa mtu ya izara eh? Kasuduri saghirati min wali lillahi, kama kuzukia kosa madogo, madhambi madogo kwa mtu aliyokuwa walii wa Mwenyezi Mungu. Walwali, na wali tumemzungumza nyuma, lakini hapa namtaja walwali na wali. Qalu, wamesema fi taarifi, katika taarifu yake, huwa al-arifu billahi, huyu mwenye kumjua Mwenyezi Mungu ndio wali. Almujtanibu limaasi llahi, mwenye kujiepusha na kumuasi Mwenyezi Mungu. Walmustaqimu ala taati, na mwenye kulingana juu ya taa Mwenyezi Mungu, mtu ana istiqama, huyu ndio wali wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Walwilayatu, na huu wali rutbatun min arrutabi, ni daraja miongoni mwa daraja zilizokuwa nyingi, ndio wali. Hadha huwa almu'tamad, hii ndio kauli kwa mu'tamad. Wala ibrata biman shadda, hakuna mkuzingatia kwa mtu aliyekaza kutaja hii taarifa ya wali. Waqala, na akasema alwali huwa kullu man huwa min alladhina amanu, wali kila katika wale ambao walioamini. Hakuna kuzingatia wali kila mtu alioamini wali. Wali tafsiri hii tunasoma na ile tulisoma nyuma kumepita huko. Mfahamu eh? Na wali upo, wal awliya dawu karamatun rutab, Waman tahawli waladi min ghairi ab wal awliya dhawu karamatin rutab, na mali na wali na mawali wenye daraja za daraja nyingi nyingi, wenye karama sijui wenye karama za daraja tofauti tofauti. Wal awliya dhawu karamatun rutab, na mawali wenye karama za daraja tofauti, wametofautiana mawali na daraja zao na karama zao. Waman tahawli waladi min ghairi ab, na hawakukoma kufikia kumzalisha mtoto bila ya baba. Wengine wametia maneno haya, sema mpaka umefikia kumzalisha mtoto bila baba. Wengine wamefasiri mali daraja walizokuwa nazo, waman tahana, ile hali ambayo umefikia, umekomea liwaladi min ghairi ab, kumzalisha mtoto bila baba. Ndio wali. Mzalisha mtoto bila baba, mzalisha mtoto bila baba. Istilahi moja imewekwa hivi fupi, kila linalofaa kuwa muujiza linafaa kuwa karama. Sababu ya kiakili kaona ilishakuwa kufuru, basi kila lililofaa kuwa muujiza yafaa kuwa karama. Mwana Mariam kazaa bila baba, mtoto wake ni Abdullah Isa alayhi salam. Basi inawezekana yule ni nani? Yule ni makarama ile, si mtume yule. Hakuna mtume mwanamke. Tukisema kwamba mwanamke yule, wakisema watu kwamba si mtume, ni makarama itakuwa ile. Fahamu? Sasa yale ni amri ya Mwenyezi Mungu, na kila karama na muujiza ni amri ya Mwenyezi Mungu, hakuna alifanya mwenyewe. Ile miujiza wanafanya mitume ile sio umejifanyia wao, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ndio muujiza. Ikiwa kwa mtume likitokea jambo khariqul ada lenye kupituka na ada, basi huwa ni muujiza. Kwa mtu aliyekuwa si mtume huwa ni makarama. Na kuna wengine wanga, wanaonyesha wanga wao. Ndio kumuonesha mtu kuonyesha anakwenda kwenye maji au anakwenda kwenye hewa hivi. Sema do ana makarama na wala hana toa hana ibada tu, tutasema ni wali, ni shetani tu basi huyo. Tayib. Kwa hivyo na wilaya ndio hiyo aliyotaja Sheikh hapa, wal wilayatu rutbatu min ar-rutabi, hadha huwa al-mu'tamad. Na wali ni daraja miongoni mwa daraja, na hii ndio ilikuwa yenye kutegemewa. Wala ibrata biman shadda, hakuna kuzingatia kwa ambaye aliweka mikazo aliokaza. Waqala, akasema alwaliyu huwa kullu man huwa min alladhina amanu. Shadda imeandikwa na ushadda na dhal, dhal inaona kama imeelekea vizuri. Shadda maana tena mtu anakwenda kinyume, ilikuwa dhaifu, habari zake shadh. Mfahamu? Naona hapo kwangu naona dali hii hakuna nukta kwangu, ndio kila nikisema naona shadda vipi, kaza kitu gani? Haya, shadda maana yake dhaifu, maana yake sawa. Anasema man shadda, ambalo kuwa amefanya udhaifu na kauli yake ile. Waqala alwali huwa kullu man huwa min alladhina amanu, wali kile yule ambaye katika wale ambao walikuwa wameamini. Hiyo ni dhaifu kauli. Faman urifa bilistiqama wa salahi wa sadarat minhu ma'siyatun saghiratun fahadha la yu'azzaru, yule aliyojulikana kwamba ana istiqama na ana salah, hana mambo, yeye ni mwema, hana mambo ya ubaya, na ikazukia kwake maasi yalikuwa madogo, huyu haijuzu, hatuadhiriwa mtu kama huyu, liannaha nadiratun, kwa sababu yale maasi ni nadira, imetokea kwa nadira, antakuna min amthali haulai, maasi kama kutokea kwa watu kama hao waliokuwa wema, imetokea kakosea, sio kumkusudia, hajakusudia manake. Watu qalu atharatuhu, na kusamehewa yakatupwa yale makosa yake. Athara kama kuteleza inaitwa atharatu, kuteleza tu, kosa dogo tukafanya. Liqauli Rasulillah sallam, kwa neno lake Mtume sallam, aqilu dhawil hayati atharatihim, epusheni wale wenye vipambo yale kuteleza kwao, kukosa makosa yao. Illa alhududa, maki kama kusamehe, manake sameheni wale watu wenye vipambo waliokuwa na tabia nzuri, wenye murua, atharatihim, kule kuteleza kwao. Illa alhududa, isipokuwa hadi, makosa yaliokuwa na hadi haiwezekani kusamehewa. Wa huwa hadithu mashhuru, naye ni hadithi mashuhuri, min turukin, kutokana na njia nyingi, rubama yablughu biha darajata hasan, huenda kafikia hadithi kama ilivyokuwa na njia nyingi kafika katika daraja hasan. Bal sahahu Ibn Hibban bighairi istithna, bal al-Imam Ibn Hibban rahimahullah ameifanya sahihi pasina istithna, bila kuvua. Ama alhududu, ama hadi, fala yutasahalu fiha, hapana kusamehewa ndani ya hadi, kuna kusamehewa.
Waqad shaqqa ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lamma tashaffa'a Usama fi al-Makhzumiyya, alipatwa na uzito Mtume sallam alipotumwa Usama. Kuna mwanamke katika Bani Makhzumia, katika mwanamke kabila la Makhzumi, aliiba huyu mwanamke. Wakatuma jamaa wakasema, tufanye nini hapa, huyu mwanamke huyu ataadhirika huyu, katwa mkono huyu mwanamke amekuiba huyu, nini tufanye? Wakafanya wasila, nasema bwana, hatuna mtu sisi ila huyu Usama. Huyu Usama huyu ni kipenzi cha Mtume sallam, hibbu ibn hibbi Rasulillah sallam, yeye ni kipenzi na ni mtoto wa kipenzi cha Mtume sallam. Yeye na babake wote wapenzi wa Mtume sallam, wanapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamtuma Usama bwana, kumbe bwana wakataka kumporomoshea hadhi yake, wakamtuma bwana, katuombee bwana mwanetu huyu amekuiba, takatwa mkono huyu, izara kubwa hii. Akatoka Usama mguu mosi mguu pili, kaenda akamwombea kwa Mtume sallam, akatumia nafasi yake bwana, anajua mimi napendwa. Alimkuta Mtume salama amekasirika, kabadilika na rangi, kama tunavyosema sote. Mtume salama akiudhiwa yeye mwenyewe kwa nafsi yake ashughuliki, lakini akiingia mtu kwenye anga za kumuudhi Mtume salama katika sheria ya Mungu, hakubaliani na mtu ya aina yoyote, hala hamuogopi yoyote. Hiyo ndio sifa yake Mtume salama. Sasa alikuwa mkali, ambaye wewe unakuja kumwombea mtu kwenye hadi ambayo kaiweka Mwenyezi Mungu wewe. Usama alijuta, anasema bwana, siku hata hakufikiria kama atakuwa wale, akajuta akasema, watu wamenipeleka baba kweli kweli, mimi hata sikujitambua. Hakumsamehe maana, ndio akasema maneno haya Mtume sallam. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Usama bin Zaid radhiallahu anhuma, law anna Fatimata binta Muhammadin sariqat laqata'tu yadaha. Hii lau hii inatamkwa kwa jambo lilokuwa muhali, sio ile lau ambayo ilokatazwa. Ningesema lau ingekuwa hivi, ingekuwa zingetokea ajali, lau singetoka leo mimi, lau pametokea mtu kapatwa na ajali, anasema lau ingekuwa sikutoka mimi singepatwa na ajali. Au kama bwana fulani twende fulani pala fulani, anasema lau sikumsikiliza, lau hakuja fulani kuniita mimi yasingenipata yalonipata. Lau hizo hazitakiwi. Lakini lau hii alosema Mtume hapa, anasema lau anna Fatima binti Muhammadi sallallahu alaihi wasallam sarikat laqata'tu yadaha, lau angeiba huyu Fatima binti wa Muhammad ningemkata mkono wake. Wewe unataka kuja kumwombea huyu, mimi nimsamehe asikatwe mkono? Basi lau angekata Fatima, na muhali Fatima kuiba, binti ambaye kishatajwa kwamba ni bwana wa wanawake katika wanawake wa peponi, vipi atakuja kufanya mambo? Lakini kapiga mfano japo kwamba ni muhali, kuonesha kwamba sheria ya Mungu mkondo ungepita pale pale. Hiyo ndiyo istiqama ya Mtume sallam na msimamo wake. Kawaeleza wale jamaa, kaambiwa Usama na hao jamaa wakajua do, hii hatari kubwa, ikabidi hukumu ipite. Kwa hivyo qalu, wamesema maulama rahimahumullah, lau hii neno la lau yuabaru biha, utamkwa na kufasiriwa anil muhali, na jambo lilikuwa la muhali. Fa muhali an tasrika sayyidatu Fatimatu radhiyallahu anha, ni muhali kuiba huyu mwana binti wa Mtume huyu radhiyallahu anha wardaha. Walimamu Shafi'i yaquluna, wanasema nambari moja anasema yaquluna, wanasema innal imama Shafi'iyya radhiyallahu anhu, hakika Imam Shafi idha qaraa hadha alhadith, akisoma hadithi hii yaqulu ba'dahu hasha hasha Allah hasha, huyu Fatma manake mekalia mbali huyu Fatma, Mwenyezi Mungu amemwepushia manake na kufanya kitendo hichi cha kuiba. Akisha kuisoma alafu anasema hasha Allah. Umefahamiana eh? Wal Imamu Shafi'i unarudi juu, na Imamu Shafi'i radhiallahu anhu yakulu, anasema dhawil hayat, hawa wenye vipambo, man lam yu'rafu bisharri, ni yule ambaye asiyejulikana kwa shari, huyo ndio mtu aitwa dhul hayat. Umefahamu eh? Dhul hay'a, mtu mwenye kipambo, mtu ambaye hajulikani na shari. Alafu kuna mtu ana murua. Murua ni kitu gani? Atakhalluqu bi khuluqi amthali, mtu kupambika kwa tabia za mfano wake, ndio almurua. Murua Sasa hii murua tunasema Kiswahili hana murua, ana murua nini? Murua ni kitu gani? Wanataka kusema hana murua. Utasikia Waswahili wanasema hana murua. Watu wanasema Kiswahili. Nini murua? Murua ni atakhaluqu bi khuluq al-amthali. Mtu kupambika na tabia za mfano wake, akienda kinyume na zile tabia zake anaambiwa katoka na murua, hana murua, kawacha murua wake. Sawa eh? Mtu ana kipambo chake anavaa majuba na vilemba, sio mara kavaa suti, atasema huyu hana murua. Au mtu na hadhi yake na nini, mara aenda kukaa kwenye vikao sokoni huko, anapita sokoni, hana mpango wote, ajipitia mle, kosa murua, utaambiwa. Na kosa murua huwa hazingatiwi wakati mwingine kauli zake mtu kosa murua. Waqalu, wamesema lau taraka waliul amri ta'zira, lau mwenye kutawalia jambo akawacha kumwaziri mtu. Wa hunaka alimun lahu, wa hunaka alimun, na hapo kuna mtu mjuzi, alimu mwanachuoni pengine, lahu nufudhun, anaweza kupitisha wawajahatu na hadhi, maana kama anacho vile, lahu an yu'azira, basi ana uwezo huyu mtu alim kuweka yeye adabu ya ta'zir, wa yuadiba, na akatoa adabu, wa yahudda, na akaweka hadi, ikiwa aliwacha mwenye kutawalia jambo kupitisha mambo haya yaliyotajwa hapa. Lao yuko mwenye lao aliwacha mwenye kutawalia jambo kumwaziri mtu, kapatikana mtu anakosa afanywe izara, lakini mwenye kutawalia amri kawacha kufanya vile kumwaziri yule mtu. Lakini hapo kwa kuna mtu alim mwanachuoni ana nafasi ya kupitisha mambo na ana hadhi, basi amepewa nafasi na sheria ayuazira, kumwaziri yule mwenye kosa la kuaziriwa, wa yuadiba, na kutia adabu, yahuda, na kupitisha hadi kama anakosa mtu la kufanywa hadi. Watadibu, na kutia adabu, mustahabun, inapendekezwa, min kulli fardin, kwa kila mtu mmoja mmoja, kila mmoja mtu anaweza inapendekezwa atie adabu ala qaribi lahu, kwa mtu wake wa karibu. Yara, anaona anna sulukahu, kwamba tabia zake yule mtu wake karibu munharifu, zimepondoka. Wewe una mtu wako karibu, una tabia zake zinaweza kupondoka, hana adabu, anakosa adabu, unaweza kumtia adabu kisheria. Fa kullu man ya'rifu sabiyan, kila anayemtambua mtoto mdogo, mina qaribi, katika watu wake wa karibu, baada ayanharifu fi suluki, ameanza kupondoka na zile tabia zake, anaanza kukosa adabu. Istuhibba minhu, imependekezwa huyo anayejua taadiba, kumtia adabu huyu mtoto anaanza kupondoka na hizi tabia zake, anaanza kukosa adabu. Walaysa taadibu maksuran ala al-abi wal jaddi, wala haikuwa hii kutia adabu kwamba imefubulizishwa kwa kwamba baba na babu tu ndio atia adabu, na mtu mwingine mjomba, ami, kaka, baba na jamaa karibu. Mtoto anaweza kama zamani watu humu mapwani kote, sio hata Unguja kote, sehemu zote mapwani, mtoto wa mtaani tukakosa anaweza kushikwa na mtu yote akatiwa adabu, alafu akapelekwa kwao. Kule kwao akifikishwa, ehe, vipi? Ah, huyu bwana nimemkuta anafanya kadha kadha kadha, na kule nyumbani ndo anaongezwa zaidi. Lakini sasa hivi jaribu tazame, umshike mtoto wako mtie adabu, utakwenda polisi wewe na utakoma kufanya jambo kama hili mara pili. Na sasa hivi kwa wazazi hasa wanakataa kama watoto wanafanya makosa. Sasa wazazi kama hao watakwenda kusema mpaka kwa Mungu hivi, wanakataa watoto wao wafanye makosa, watoto wao waungwana, watoto wao na adabu kweli kweli, mpaka kwa Mungu anaenda kusema hivi. Wakati sasa ndio ushabadilika huo, sio ule uliotoka nyuma, wakati mtu anaweza kutoa adabu na mtu yote. Sasa hivi mtu anamhami mtoto wake, mtoto wake sasa hivi hana adabu. Sasa sema mbona sema unaniambia mwanangu hana adabu wewe? Umemchokoza tena itakuwa balaa kubwa. Akikosa adabu wewe mwambie utizame tu wewe. Ndio tunapokwenda sasa hivi. Tazamana watu wanafanyana mudaha na watu. Wanahadana. Mtoto hana adabu, mtu atazama. Na mtu mwingine anafurahia huyu anaona. Uislamu unakwenda kudhoofika, unadhoofika wala tuna namna kukaza. Basi Mungu atufishe na imani tu basi. Lakini hatari kwa kweli wakati tulikuwa nao. Ukija huko mbele ndio itakuwa mambo kubwa zaidi. Basi walaysa ta'dibu masura ala al-abi wal jaddi ma dama yastatiu raduhu, muda mtu anaweza kumrudisha yule mtoto na ile tabia mbaya, basi kila mtu anaweza kufanya hivyo katika jamaa yake wa karibu. Wa hadha makhudhu min bughyati mustashidin, maelezo haya hayatoa yeye Said Muhammad Shati rahimahullah, anasema yamo ndani ya Bughya, kitabu cha Al-Habib Mashhur Abdurrahman bin Muhammad bin Shihabuddin, maarufu Abil Mashhur, huyu katika kitabu chake Bughyatul Mustarshidin Fatawa. Mulahatu al-Imami Ali radhiallahu anhu, mulahadha wa Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Qalu, wamesema inna al-Imama Ali radhiallahu anhu, inna al-Imama Ali radhiallahu anhu kana, wamesema hakika huyu Imam Ali radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, kana yulahidhu hatta al-musallina, alikuwa akilahidhu akiwatizama akiwapeleleza mpaka hawa waje kuswali. Waman lam yusinu salatahu arshadahu, yule ambaye haswali kwa uzuri anamuongoza. Sayyidina Ali karamallahu, mtu alikuwa hajaswali uzuri anamuongoza. Ndio Mtume sana akifanya hivyo, tumesoma hadithi hapo. Na mtu akiswali haraka haraka, Mtume sana akamwambia rudi, hukuswali wewe. Kamwambia neno kwamba hukuswali, sio hujaswali uzuri, hukuswali wewe, swali tena. Jamaa akafunga swala akamaliza, ambia inuka swali tena, hukuswali wewe. Akainuka jamaa akaswali, akatoa salamu, ambia inuka hukuswali, ambia Rasulullah, hebu sasa mimi nifahamishe swala. Naona hapa sasa itakuwa kwamba huu usiku tutaingiliwa na asubuhi, nitakuwa nikiswali nikitoa salamu utaambia inuka swali. Ambia he, mbona utakufundishwa? Akamfundisha sasa, simama, elekea kibla, piga takbiri, soma Fatiha, kimaliza soma ulichokundikiwa katika Qurani, kisha rukuu mpaka vitulie viungo vyako, kisha inuka mpaka vitulie viungo vyako, kisha namna imekamfahamisha swala yote rakaa nzima, kwamba basi na ilobaki utafanya hivyo hivyo. Sasa Sayyidina Ali ilikuwa Mtume sallallahu alayhi huwa madinatul ilmi, Sayyidina Ali babuhu, ndio babu wa mlango wa kuingia katika hiyo madinatul ilmi. Wa Ali babuha, ana madinatul ilmi wa Ali babuha, mimi ndio mji wa ilmu na Ali ndio mlango wa kuingilia katika mji huo. Basi akimwona mtu hafanyi uzuri ndani ya swala, swala yake anaripua ripua tu, anamuongoza, anamfahamisha Sayyidina Ali karamallahu wajhahu wardahu. Wa maratan min almarati, na mara moja miongoni mwa mara nyingi, wa huwa fi masjid al-Kufa, yuko katika msikiti wa mji wa al-Kufa katika miji ya Iraq. Raa arabian, alimuona mbedui, salla salata mustajala, ameswali swala ya haraka ya kuharakishwa ile swala, spidi, mwendo kasi, swala sali kama swali swala ya mwendo kasi. Hapa kuna msikiti ndio mwendo kasi Magomeni kule mwendo kasi unaitwa. Sasa huyu jamaa akaswali swala ya mwendo kasi. Falamma sallama, alipotoa salamu, qala lahu al-Imam Ali, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wardahu alayhi salam, akamwambia aidi salata, irejeshe swala. Qala lahu, ule jamaa mbedui akamwambia Sayyidina Ali, qad sallaitu ya amira almu'minina, mimi nimeswali bana, mbona amerudishe swala? Qala hadha salatu mustajala, hadhi salatu mustajala, hii swala hii imefanywa sala haraka hii. Aidi salata, rejesha swala. Faadaha, jamaa akarudisha swala bitaanni, kwa utulivu kabisa. Walimamu Ali yuraqibu, na Sayyidina Ali alayhi salam anamchunga yule jamaa, anamtazama, yuraqibu, akimchunga hatta salama, mpaka jamaa akatoa salamu. Qala lahu Sayyidina Ali, akamwambia jamaa, hadhihi ya salatu ahsanu min alula, sala hii imekuwa nzuri mno kuliko ile ya kwanza ule swali. Sikiliza yule mbebi. Qala al-arabi, yule mbebi akasema, la wallahi ya amira almu'minina, innal ula ahsanu, hakika ile swala ya mwanzo, innal ula, hakika ile swala ya mwanzo ahsan, ile ilikuwa ni nzuri sana. Ile swala niloswali mwanzo ulioniambia mimi nimefanya haraka, ile ilikuwa nzuri ile. Qala lahu walimadha, Sayyidina Ali ana akili, akitaka kumwambia wewe namna gani huna adabu wewe, swala umeswali kwa haraka nakwambia hivi, alafu unasema swala yako ya kwanza ndio nzuri. Akamwambia haya, limadha, kwa sababu gani unasema ile swala ya kwanza ni nzuri? Mabedu yao wanaonekana machakaramu lakini tazama basi. Qala, akamwambia liannani sallaitu alula lillahi, ile ya kwanza mimi nimeswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wathania, na hii ya pili, khaufa min diratika, hii ya pili mimi nimeswali kwa kuogopa fimbo yako. Dira fimbo, min diratika, na fimbo yako, nimeogopa fimbo yako. Basi Sayyidina Ali kanyamaza kimya, akaona maneno kweli ya mwanzo kaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, japo kwa imeripuliwa, lakini sasa ndio iwe sawa. Iko sawa. Jawazu shafaati fi tazir, kwamba tumesema inajuzu mtu kumsamehe Kumwombea, sio kumsamehe, kumwombea katika mtu anataka kufanywa izara, kuadhiriwa, mtu akatokeza mwingine akataka kumwombea, basi msamehe, usimwadhiri, ukafanya ndo mara ya kwanza hivi, au basi hatorudia tena kosa hili, msamehe, namchukulia mimi dhamana, hatufanya tena. Anaweza kusamehewa mtu katika makosa ya izara. Wayajuzu alafu washafaatu fi uqubati taziri, inajuzu kusamehe na kuomba msamaha katika makosa ya kuadhiri, katika kumwadhibu mtu kwa mateso yale ya kuadhiri, kwa aya ya Mwenyezi Mungu, man yashfa shafaatan hasanatan yakun lahu nasibun minha, aya hiyo. Lakini qalu, lakini wamesema idha raa alhakimu almaslahata fi dhalika, atakapoona hakim kuna maslaha katika huko atafanya hivyo. Akiona kuna maslaha kajiwa asamehe yule mtu asamehewe, au yeye mwenyewe akaona mimi nisamehe, au akaja mtu kumwombea akiona kuna maslaha basi atamsamehe. Naam, wa afu alhakim, na kusamehe kwa hakim, la yamassu haqa aladami inda mutalabati lahu, kusamehe kwa hakim haitogusu haki ya mwanadamu wakati kutaka kwake mtu haki yake ile kwa yule hakim. Hakim anataka kumsamehe mtu au kaja mtu kumwombea ili asamehewe. Ikiwa huyo alifanya kosa ana haki ya binadamu ya mtu, haiwezekani kusamehewa, sawa eh? Wala haiwezekani kuja kumwombea msamaha asamehewe, haiwezekani mpaka alipe ile haki ya watu. Anapiga mfano, fa idha ghtasaba aljani mala shakhsin, aliyekosa aliyepokonya, fa idha ghtasaba aljani, aliyekosa akiwa amepokonya, lau atakapopokonya mwenye kufanya kosa, mala shakhsin, mali ya mtu, yajuzu lilhakimi an yufi aljani min alhukum, inajuzu huyu hakimu huyu mfahamu kumtegemezea kumsamehe huyu mwenye kukosa na makosa na adhabu ile alokuba mateso kumtesa, inajuzu akamwepusha asitiwe ndani ya adhabu akateswa, Inajuzu kwa huyu hakim. Inma, hakika si lingine, yalzamuhu biraddi maghtasabahu lisahibi, hakika si lingine namlazimu yeye huyu aliyepokonya kurudisha kile alichokipokonya, amrudishie mwenyewe. Fa in imtana, atakapojizuia akasema sitaki kurudisha, adabahu bisijni, hakim atamtia adabu huyu kwa kumtia jela, wa ghairahu, na jengine, wa ghairi, na jambo jingine, hata yuida ma ghtasabahu, si jela tu, na atatazama na adabu nyingine ya kuweza kumpa kwa kumtia jela au jela na adabu nyingine au adabu nyingine bila kumtia jela, Hata yuida ma ghtasabahu, mpaka arudishe kile alichokipokonya. Wa man alaihi dainu, na yule ambaye alikuwa na deni lilomlazimu, deni la watu limkalia juu yake alilipe. Wa huwa ghaniyun, na yeye ni mkwasi anajitosheleza. Wamtana an adaihi, akajizuia na kutekeleza kulipa deni la watu. Lilhakim, ana uwezo hakim an yadhribahu, kumpiga mtu huyu, wa yuadhibahu, na kumtia adabu. Lianna shari'ata alislamiyata, kwa kuwa sheria ya Kiislamu la turidu talauba bihuquqi nas, haitaki machezo katika haki za watu, haitaki machezo kabisa sheria ya Kiislamu. Mtu ana haki ya mtu lazima irudishe haki ya mtu, maadamu anayo na anaweza kumlipa mtu, atashikwa, hawachi mpaka atoe haki ya mtu. Wayufariqu ta'ziru alhadda, inafarikiana hii ta'ziru na hadi. Anna talifa bihi madhmun, hii tunasoma ndani sheria sherehe kwamba kilichotilifika kitadhaminiwa, kilichoharibika. Akifa yule aliotoa izara au akaumia kiungo, hakimu atadhamini, kinyume na hadi. Tumesema kwenye hadi hakuna kudhamini. Fa idha talifa udhun, kikitilifika kiungo kikavunjika kikaharibika, aljani cha aliyefanya makosa, bisababi ta'ziri, kwa sababu kutoa izara ile adabu ile, fa inal hakima, hakika hakim yadhmanu, atadhamini, wa yuaddi diyata talif, atatoa dia lile kilichotilifika kikaharibika. Lianna ta'zira marbutun bimuraati almaslahati, kwa sababu ta'ziri imefungamana na kuchunga maslaha wa shakhsiyati jani, na kuchunga pia shakhsia ya mtu aliyefanya kosa, kutazama ile hali yake, wal awqati, na nyakati, wal jarima, lile kosa lenyewe, lazima ichungwe mambo yote hayo. Walamma stadaa Sayyiduna Umar mra'atan hamilan, Sayyidina Umar zama alipomwita radhiallahu anhu mwanamke aliyekuwa na mimba, Arhaba, Sayyidina Umar akamtisha yule mwanamke, fa asqatat hamlaha, akapomosha ile mimba yake. Walamma stad'a Sayyiduna Umar mra'atan hamilan, zama alipomwita Sayyidina Umar mwanamke mwenye mimba, fa arhabaha, akamkufisha, akamwita, akamtisha vile. Fa asqatat hamlaha, yule mwanamke maskini kupata utisho wa Sayyidina Umar akatisha mimba yake, manake akaangusha, ndio kutisha, Tisha mimba yake, kaangusha mimba yake, katoka pale kaharibu mimba. Qala lahu al-Imam Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salam, akamwambia Sayyidina Umar, alaika ghurra, limekulazimu wewe ghurra. Ghurra ni kitu gani? Wa hiya raqiqun, naye ni mtumwa mumayyiz, alikuwa mumayyiz, anaweza kupambanua mambo hata kama hajabalighi. Laisa haraman, mafahamu sio mkongwe, wala dhaibin, wala sio mwenye aibu. Min sharh al-Yaqut, katika sharh Yaqut, katika tariki zake aeleza ghurra, tutakuja kuona huko mbele. Liannaka arhabtaha, kwa sababu wewe umemtisha huyu mwanamke, hivyo wewe ndio umesababisha kuharibu hii mimba. Sayyidina Ali akamwambia Sayyidina Umar. Basi kadhia nyingi zilipitia Sayyidina Umar za kumtatiza, Sayyidina Ali akamsaidia Sayyidina Umar mpaka akafikia kusema Sayyidina Umar, laula Aliyu la halaka Umar, lau sio Ali huyu Umar angeangamia. Ahkamu nyingi za utata utata, kuna nyingine zimepita nyuma na kuna nyingine nishakueleza. Kuna mwanamke kajidai kuchukua ute wa yai akatia ndani ya nguo yake ya ndani, akamsingizia mwanamume kwamba huyu kanibaka mimi, akampelekea Sayyidina Umar moja kwa moja akataka kumhukumu, kumpiga hadi. Sayyidina Ali akamwambia taratibu, huyu anasema kafanya, akamwambia basi leteni pakokwe moto hapo. Akakokwa moto, yawekwa chungu, ikafutwa ile ndani ya nguo yake yule mwanamke, ule ute wa yai katiwa ndani ya chungu, mara inaonekana kiwanda kinakuwa hivi, omelette imekubali. Sayyidina Ali anamwambia Sayyidina Umar, unaona mambo haya? Huyu kaja na kuonyesha kama ni mania. Kumbe ile ni ute wa yai. Mania hayafanye kiwanda. Mania hayaji kufanya nini? Omelette. Mania haiwezekani hata kama akitia nini, haiwezi kuja jicho la ng'ombe. Tena utajua mwenyewe ile omelette itatengenezwa, kuna omelette sijui jicho la ng'ombe, sijui kitu gani, sijui kiwanda, eh? Akamwambia si manii bwana. Mnaona ute wa yai. Sayyidina Umar alishangaa kweli kweli. Akamtazama Sayyidina Ali akasema, huyu mtu Allah akbar. Mtu ana mambo kama haya ni kuwa na elimu kweli kweli Sayyidina Ali. Fahamu bwana, lakini ni mtu alikuwa na tawadhu, kukubali kutanguliwa na wale makhalifa mpaka wakati wake, na ikamwangukia fitna nyingi. Mfahamu? Haya, twende zetu. Ukisema hivyo mara utaambua huyo analeta mambo yake. Basi akamwambia alaika ghurra, imekulazimu wewe ghurra, kumwacha mtumwa huru. Lianaka arhabtaha, kwa sababu wewe umemtisha huyu mwanamke mpaka akatisha, yani akaangusha mimba yake, kaharibu. Walau azara liimamu rajulan, lau imamu sasa amemaziri mtu kumtia izara, famata min at-ta'zir, yule mtu akafa kwa sababu ile izara, nini hukumu yake? Qala Abu Hanifa wa Malik wa Ahmad rahmatullah alayhim, la dhamana alayhi, hakuna dhamana imamu. Kamtia mtu izara mpaka mtu kafa, baba isha kamtia mitani kwa watu, hofu mingi, mara kapatwa kiwewe mtu babu kafa. Nini ana jambo lilomlazimu imamu? Hana chochote. Anasema la dhamana alayhi, hakuna dhamana. Watafarada Shafi'i, Imam Shafi'i peke yake rahimahullah, anasema bi anna alayhi dhaman, anasema atadhamini, atatoa dhamana, atatoa fidia. Wa hal yajuzu lilimam an yu'azzira jani amama jumhuri min an-nasi, je, inajuzu kwa imamu kumwaziri mwenye kufanya makosa mbele ya jumhuri ya watu hivi? Kama kunna, kama tulivyosema, inna ta'zira, hakika kuaziri, yakhtalifu bi ikhtilafi ahwali nas. Tumesema mwanzo kule kumwaziri mtu inakhtalifiana kwa kukhtalifiana watu, sio kama watu wote izara fulani wakifanya wote itakuwa sawa sawa. Izara hii akifanya mtu huyu kwake itakuwa adabu, mtu mwingine wala haiwi adabu, inakuwa jambo la kawaida tu kwake, sawa. Qala ash-sha'ir, mshairi anasema neno haya, al-abdu yuqra'u bil asa wal hurru takfihi al-ishara.
Wengine wanasema walhuru takfihi almalama, unafahamu eh? Yaani mtumwa hupigwa kwa fimbo. Huyu mtumwa huyu kafanya kosa atapigwa fimbo, lakini walhuru, muungwana akifanya makosa ambayo sio ya hadi wala sio ya kafara, basi natoshwa tu ishara au malama, kulaumiwa tu, kwani wewe umefanya hivi? Wewe sio kufanya mambo kama haya bwana, basi asirudi tena ile kosa. Lakini mtumwa asikii, ni mtu mtundu mtundu anakuwa asikii yeye mpaka atoe fimbo. Ndio hiyo imekhtalifiana kati ya mtumwa na muungwana. Ubeti mmoja tu umetufahamisha hivyo eh? Lakini kuna namna nyingi. Basi fa idha kana almujrimu min qilali alhaya, akiwa huyu mwenye kufanya makosa katika watu wale wachache wa haya, hawana haya, wala yartadia, wala hawezi kuacha karudi nyuma, illa idha unzira, mpaka akianziriwa, amama aljumhuri, mbele ya jumhuri, azarahu amamahum, imamu atamwaziri mtu mbele ya jumhuri ya watu. Waqilalu alhaya au waqallalu alhaya, na yule aliyekuwa mchache, waqallalu alhaya, na yule mchache wa haya, la yubalun, au wale wachache wa haya wale, waqallalu, wale watu wachache wa haya wale, la yubaluna, hawajali. Watu walikuwa hawana haya wale, wakiaziriwa hata hawajali, waogopa. Tutapigwa mfano hapo. Qalu, wamesema inna mra'atan, kuna mwanamke aliaziriwa, uzirat, aliaziriwa, wa urkibat, akapandishwa himaran, punda, rukuban maqluban, alipandishwa punda lakini kinyume nyume. Huyu punda huyu kichwa chake kiko mbele, yeye akaegezwa nyuma, akana akampa mgongo kichwa chake ile punda. Punda anakwenda huku, yeye anatazama huku nyuma, sawa eh? Wa khalfuha an-nas, na nyuma yake yule mwanamke kuna watu yamshuna, wanamfuata, anakwenda naye. Faqalat lahum, yule mwanamke tazama alivyokuwa adabu zake changa, akawaambia wale watu, akawa anasema hivi, madha alayya antum tamshuna wa ana rakibatun, kuna jambo gani juu yangu? Nyinyi mnakwenda kwa miguu, mimi niko juu ya kipando. Imeonekana ile ni adabu, mwanamke yule atakuwa juu ya punda, atageuzwa makulub, au anaangalia huku mnyama anakwenda zake huku. Yeye kashangazwa na hali ile, kuna nini jamani? Mbona nyinyi mnakwenda kwa miguu, mimi niko juu ya kipando hivi sasa hivi hapa. Kwa hivyo haikuwa izara kwake ile. Mfahamu eh? Wa fi kitabi tashri'i jinani kalamu nafis ani taziri falyundhar hunaka, katika kitabu hii tashrii jinani jinai at-tashri'u jinai kalamu nafis, kuna maneno yalikuwa mazuri ani taziri, yanahusiana na mambo ya kumaziri mtu, kumtia adabu ya izara. Falyundhar hunaka, basi paangaliwe huko wakatazamwe ndani ya kitabu hicho. Wallahu wa rasuluhu a'lam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mbele kuna mlango asiyal, ugaidi huu asiyal, tutakuja kuiona inshallah darasa ijayo inshallah taala.